Mashindano ya soka kila mwishoni mwa msimu mjini Moshi mkoani Kilimanjaro ya Zuberi Cup yamezinduliwa rasmi mnamo Mei 18 mwaka 2024 kwa kikao cha timu washiriki ambacho ni cha kwanza kuzikutanisha timu hizo tangu mashindano hayo maarufu kuanza mwaka 2021. Uzinduzi huo umeenda sambamba na timu washiriki kwa ujumla kupewa mipira 80 ambapo kila timu imeondoka na mipira miwili, huku timu zikisisitizwa kuwa na viongozi walio imara ili kujenga vizuri timu zao. Mbunge wa Moshi mjini Priscus Tarimo amezindua rasmi Zuberi Cup Tournament akiongozwa na mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Kilimanjaro KRFA Isaac Gaga Munisi na mwanzilishi wa mashindano hayo mstahiki meya wa manispaa ya Moshi Injinia Zuberi Kidumo.
Kweli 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 Priscus.
Asanteni, asante. Ninafahamu kwa uhakika michezo ni ajira, michezo ni uchumi, michezo ni burudani na michezo ni afya. Hivyo vitu vyote. Na mimi moja ya vitu ninavyotamani kuviona ni sisi kupata watu wengi zaidi watakaoenda kuchezea timu zilizoko nje ya nchi yetu, tupate fedha za kigeni. Ndio ninachotamani kukiona. Lakini kwa sababu michezo ni hivyo vyote, michezo ina gharama. Na ukisoma hii risala, kila kilichoguswa ni gharama. Miundombinu ni gharama.
Kwa upande wake mstahiki meya Injinia Zuberi Kidumo amezitakia kila la heri timu shiriki katika maandalizi, huku akisisitiza kuwa nidhamu kuufanya mchezo wa soka kuishi katika hadhi yake.
Nizungumze machache ambayo leo yametuita hapa. Tumekuwa na mashindano yetu ya Zuberi Cup kila mwaka, lakini mwaka huu tukasema lazima tuende tofauti kidogo. Inawezekana tunapokaa watu wachache tukayapanga, tukawa pia tunawakosea watu. Sisi ni binadamu, hatujakamilika. Tukasema ni vizuri tukaanza mapema, tukavijulisha vilabu mapema. Na nichukue fursa hii kipekee kabisa kumshukuru Mheshimiwa mbunge. Naomba makofi yawe mara 10 ya hapa. Ukiona mashindano yetu yananawiri, ukiona mashindano yetu yanazidi kuwa mazuri, hii ni jitihada zetu pamoja na mheshimiwa mbunge. Haijawahi kutokea hichi kitu kinatokea kabisa. Leo tuko hapa kwa ajili tu ya kuyazindua rasmi, lakini nitaongea machache ambayo mbunge ameniambia tutayafanya. Tuna tabia ya kusubiri mashindano yetu yanaanza baada ya ligi zote kuisha. Kumekuwa na maneno mengi kwamba mashindano mwaka huu hayapo. Hapana, mashindano yetu huwaga yanakuwa baada ya ligi zote kuisha, za kitaifa na za kimataifa. Zinapokuwa zimekwisha ndipo huwa tunaanza na sisi. Hivyo basi tunategemea ligi zote zitaisha mwishoni mwa mwezi huu, na mwishoni mwa mwezi huu sisi tutakwenda kuanza mashindano yetu rasmi. Mheshimiwa mbunge ndiyo akatoa wazo hili. Ili wazo ambalo limetokea hapa leo ni mheshimiwa mbunge ametuambia kwamba ni vizuri tukutane na timu zetu zote, tukae nazo, tuongee nazo, zitupe changamoto zao, na kama kuna vitu vya kufanya maandalizi tuwaambie, na kama kuna mahali tunaweza kuwawezesha basi pia tuwawezeshe.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wamesema msimu huu michuano hiyo imekuja kipekee hususan katika suala la zawadi, huku wakitaka hadhi ya Zuberi Cup Tournament ibakie katika kata ya Njoro isihamishwe. Awali uzinduzi huo ulianza kwa maombi yaliyofanywa na mwenyekiti wa mashindano hayo Mwalimu Jafet Mpande.
Mbingu na nchi, tumeuona mkono wako leo kwa sababu wewe unatupenda. Unatupenda na ndio maana umetupa siku ya hii ya leo kama zawadi. Leo tunahitimisha, basi sikio lako ni kubwa, kila tunapoomba wewe unasikia, na hata pale ambapo hatujaomba basi endelea kutupa neema kwa kila jambo, na kila mwenye pumzi na aseme amina.
Pia mwenyekiti wa soka mkoa wa Kilimanjaro Isaac Munisi amesema wanajivunia mafanikio makubwa ya timu za mkoa wa Kilimanjaro licha ya kushindwa kuendelea mbele. Msimu huu mshindi ataondoka na kombe na fedha taslimu shilingi milioni 3, mshindi wa pili atachukua shilingi milioni 2 na mshindi wa tatu atajinyakulia kitita cha shilingi milioni 1.
Bingwa wa msimu wa 2023 ni klabu ya Pasua Big Stars. Kinachofuata ni vikao vya timu washiriki namna ya kuanza michuano hiyo.